Umeziweka, zimekutawala, ujue kuna namna unafifia, kwa sababu mwamini anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio utaratibu. Roho Mtakatifu ni wa utaratibu, yeye ndiyo anayekupa utaratibu. Kwa hiyo ni mchakato ambao kidogo kidogo unachukuliwa, kidogo kidogo unachukuliwa, na kwa sababu hauna assessment peke yako, unachukuliwa na huelewi, unachukuliwa na huelewi. Majira yanaenda, vipindi vinaenda, unaendelea kupuuzia hadi mwisho wa siku unapotea. Ndio maana sasa ahadi za Mungu zikija mbele yako unapuuzia. Ndio Mungu anaweza akawa amekuahidi makubwa, lakini kwa sababu ya namna ya kuzoelea vitu unachoka kusubiria ahadi ya Mungu. Maisha ni ya kwako, kesho haipo. Jana hatuwezi tukaiwazia, tuna leo tu. Kesho haipo, jana ilishapita, tuna leo tu. Sasa ni juu yako. Leo unaona nini? Leo unawaza nini? Uhusiano wako na Mungu uko vipi? Ni kweli bado unasema Yesu ni Bwana au unasema ili tuonekane? Ni kweli ndani yako unashuhudiwa kwamba Yesu ni Bwana? Ni kweli imani yako umeifix kwa Yesu? Ni kweli watu wakibadilika wewe hubadiliki? Ni kweli mikakati yako ikienda kinyume wewe haubadiliki? Haleluya. Haleluya. Tupo shirika. Katika shirika hili mzigo unaweza ukamwelemea mtu mmoja. Kile kipindi ambacho wahusika wamejisahau, wahusika wamepoteza ramani, wahusika wamesahau walitoka wapi, wahusika wamepoteza uelekeo wao, wahusika ndoto zao ndani yao zimefifia, wahusika ule wokovu wa mara ya kwanza ndani yao umepotea. Kwa hiyo sasa, kwa sababu umepotea, ni wale washirika ambao wanavutwa, wanavutwa, wanavutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yao roho ya kuchoka imekaa, roho ya kuchoka imekaa. Kwa hiyo vitu vikitokea, kinachokuja cha kwanza ni kushindwa kwa vile vitu. Kinachokuja cha kwanza ni kweli, wanaweza wakawa wanaelewa tunashinda na zaidi ya kushinda katika Yesu, ndio wanaweza wakaelewa, lakini yale yakabaki kama maandishi. Lile neno halijakaa ndani yao, lile neno halijaanza kuzaa matunda ndani yao, lile neno halijaanza kuishi katika maisha yao. Lazima tutavutana tu, lazima kuna kipindi tutachoka, kwa sababu wanadamu wataongea, watu wataongea, mipango yako itaongea, mali zako zitaongea, vitu ulivyo navyo vitaongea. Kwa hiyo ni vingi vinaongea kwako, na wewe hauna nguvu ya kuhimili kuendelea kusimama na Yesu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinaongea kwako, kuna wakati vitakushinda, kuna wakati vitakutawala, kuna wakati utaishi kufuata utaratibu wa vitu, lakini sio utaratibu wa Mungu. Katika mambo yote tuelewe, kama Mungu hajahusika, hivyo vitu vinaweza vikafanyika, lakini kusimama ikawa ni kazi. Kwa nini saizi watu ukisema tunaomba siku ya leo Mungu atatembea, Mungu ataokoa watu, Mungu atawaponya watu, Mungu atawajibu watu, Mungu atawasaidia, Mungu atawatengenezea mazingira ya kuonekana. Kwa nini watu wanapuuzia? Ni kwa sababu ndani yao tayari wamechoka kumwamini Mungu. Ndani yao wamechoka ahadi za Mungu. Ndani yao wanaona kama maneno ya Mungu ni porojo. Ndani yao wanaona neno la Mungu ni siasa. Kwa hiyo ndani yao kiwaambia leo tutabarikiwa, leo tutainuka, leo tutabadilika, wanasema tutabadilika.
Wacha tuje tu kwa sababu ni kanuni, lakini kubadilika hiyo haiwezekani.
Mtu anisomea hapo Yohana sura ya 3:18. Naomba kama uko chapo unisomee.
Yohana 3:18 Biblia inasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tunajifunza usichoke. Usichoke kumwamini Yesu. Usichoke kumwamini Yesu. Neno la Mungu liko wazi. Amwaminie yeye hahukumiwi. Kwa hiyo sasa, au unajua au hauelewi, condition ni moja. Unamwamini au humwamini. Kwa hiyo ni juu yako. Kama mazingira yakikuchukua ukabadilika, mwenendo wako wa mwanzo ukabadilika, imani yako ya mwanzo ndani yako ikabadilika, ukabadilika kumwamini Mungu, au uko kwenye hatua ya mwisho ya kuchoka kumwamini Mungu, neno liko wazi, amwaminie yeye hahukumiwi. Anamwamini kwa lipi? Kwanza anaamini kazi iliyofanyika msalabani. Anaamini wokovu tuliopata pale msalabani. Anaamini ile kuwekwa huru ambao tulipata pale msalabani. Anaiamini kazi iliyofanyika msalabani. Kwa hiyo huyo mtu anayeamini kwa kweli hahukumiwi. Lakini yule mtu anayesuasua, anasuasua, anabadilika badilika, majira yakibadilika anabadilika, upepo ukielekea kaskazini anakwenda, ukielekea kusini anakwenda, mashariki anakwenda, magharibi anakwenda. Huyo mtu haeleweki, na kwa kuwa haeleweki, neno la Mungu liko wazi, atatapikwa, na kama atatapikwa, hukumu itakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna wale watu ambao hakuna plani A, hakuna plani B, hakuna plani C wala D. Hakuna mahali kwingine ambako tunatarajia. Yaani ni kwamba ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Unaelewa kwa nini Yusufu alisema nifanye namna hii nimkose Bwana? Kwa sababu hakukuwa na wazazi wake pale, hakukuwa na ndugu zake pale, hakukuwa na mtu ambaye anaweza akamuelewa akamsaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni Yusufu na Mungu tu, ilikuwa ni yeye na Mungu tu. Kwa hiyo kama Mungu akitoka, Yusufu hayupo tena. Kama Mungu akimwacha, Yusufu hayupo tena. Kwa nini watu wanakuwa kama hawaeleweki? Ni kwa sababu fahamu zao zimedanganyika. Fahamu zao zinatengeneza plani B. Fahamu zao zinawaelekeza mahali pa kutegemea, lakini ni Mungu tu anayestahili kutegemewa. Haleluya, haleluya. Vitu vingine vipo ndio, vitu vingine vipo ndio, vitu vingine vinaweza vikakufanya uheshimike duniani.
Kuheshimika haimaanishi utegemee heshima. Kukubalika haimaanishi utegemee kukubalika. Hivyo vitu vipo kama zawadi, lakini ni Mungu tu ambaye tunamtegemea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa bado unafanya utani, acha kufanya utani.
Amen.
Kwa sababu maisha ni ya kwako.
Yes.
Waga naumia sana kama nikigundua waga nazungumza na mtu ambaye ni mtoto. Naumia sana kwa sababu ukimwelekeza kitu cha msingi haelewi. Anachukulia ni utani. Kwa hiyo kama unalichukua neno la Mungu ni utani, hauna muda wa kujiassess, badilika. Vipindi vimeshabadilika. Ushakuwa mtu mzima. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata kama kiroho chako kimezimia, katika jina la Yesu kizinduke.
Amen.
Amen.
Hata kama kiroho chako kimezimia, hatua uliofikia ni ya kuzimia, hatua uliofikia ni ya kupoteana, hatua iliyofikia ni mtu tu, tunaona boksi linatembea, lakini ndani yako kimezimia. Katika jina la Yesu, pokea nguvu ya kuamka tena.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea nguvu ya kuamka tena, ili tushuhudie ukuu wa Mungu unavyotembea, ili tushuhudie mkono wa Mungu unavyotembea, ili tushuhudie uwepo wa Mungu kweli kweli.
Amen. Yes. Amen.